Nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God, chini ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Siku ya leo nataka nikuletee vitu vitatu. Kwanza nataka nikuletee clip ambayo inamuonyesha Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alivyokuwa anaelezea kuhusiana na maadui zetu ambao wameweza kuingilia katika maisha yetu, wameingia katika ndoa zetu, wameingia katika mahusiano yetu, wameingia katika biashara zetu na kuweza kuharibu mafanikio na malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa ajili ya kuyatimiza na pia kutimiza ndoto zetu ambazo tulikuwa tunaziota kwa muda mrefu sana. Kwa hawa maadui wameweza kublock hivyo vitu, wengine wameenda kwa waganga, wengine wameenda sehemu mbalimbali, ili mradi tu aweze kuharibu nyota yako, aweze kuharibu maisha yako. Kwa kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuelezea kuhusiana na hawa maadui zetu na jinsi gani ya kuweza kuwakwepa na jinsi gani ya kuwaombea hawa maadui waweze kurudi kwa Mungu na kuweza kumtukuza Mungu. Kitu cha pili ni clip ambayo inaonyesha mchungaji ambaye aliweza kutamka mbele ya madhabahu ya Mlima wa Moto Mikocheni B kwamba kuanzia sasa atakuwa anahudumu katika kanisa la Mlima wa Moto, atakuwa pamoja na wana Mlima wa Moto na ataweza kufanya kazi ya Mungu katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Mchungaji huyu anaitwa Alex. Kwa kuna vitu vingi unaweza kusikia kutoka kwa Alex na kwa nini aliamua kujiunga na kanisa na vitu gani vilimfanya, ni mtu gani ambaye alimshauri mpaka akaamua sasa kufika katika kanisa la Mlima wa Moto na kutamka mbele ya madhabahu kwamba amejiunga na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Kitu cha tatu ni kuhusiana na maombezi ambayo yalifanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Kulikuwa na maombezi moto sana, kulikuwa na maombezi fire fire fire. Kulikuwa na maombezi ambayo hakika wewe ambaye ulikosa ukiangalia katika hii klipu utaamini ni Mungu, jinsi gani Mungu alivyoweza kuwatumia watu hawa katika kipindi hiki cha maombezi, na vipi watu waliweza kufunguliwa, vipi watu waliwekwa huru katika kipindi hiki cha maombezi. Na kitu kingine ambacho nataka kumalizia tu kuelezea katika hizi clip ambazo utaenda kuziangalia ni kuhusiana na muumini ambaye aliweza kutoa nadhiri mbele ya madhabahu kwamba atafanya jambo fulani kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Bishop Dr. Gertrude Rwakatare pamoja na jopo la wachungaji waliweza kumzunguka na kuweza kumuombea huyo muumini wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B ili kutimiza ile nadhiri ambayo aliweka mbele za Mungu. Kwa hiyo nisikuchoshe, ninaomba sasa uangalie vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea katika ibada hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Ila kwa kuanza tu, hebu tuanze kumsikiliza Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alivyoweza kuhubiri kuhusiana na maadui ambao wamekuwa ni kikwazo katika maendeleo yetu, katika afya zetu, katika ndoa zetu na kadhalika. Hebu tumsikilize sasa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare akihubiri kuhusiana na maadui zetu. Karibu sana.
Zaburi sura ya 7 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, amechimba shimo, tena amelichimba chini sana. Amechimba shimo, lakini sio kidogo, tena amelichimba chini sana, shimo kubwa. Anasema akatumbukia katika handaki aliyoifanya. 16 nasema madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nami nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wana maadui? Unajua wale ambao unawajua, usiwajua sio kitu, lakini wako watu wanakusagia meno, wangetaka uondoke dunia hii mbaya. Wako watu ambao hawafurahii hata kukaa kwako. Nyumba za kupanga, siku ukichemsha nyama unachemsha chumbani, kwa sababu watu wanaroga wenzao kwa sababu wanakula nyama hao kila siku. Watu wanaroga wenzao kwa sababu wanakula samaki hao kila siku. Watu wanaroga wenzao kwa sababu wanakula mchele ubwabwa kila siku, hao wanakula wenzao wanakula ubwabwa kwenye sherehe tu, Idi au Christmas, lakini hao bwana wanakula ubwabwa kila siku. Anakuonea wivu kwa kitu chako mwenyewe. Ndivyo dunia ilivyo.
Shetani akashindwe. Tumuone adui yetu akiangamia. Oh, baba mmoja. Haleluya. Alikuwa na mtoto wake mmoja yuko Ulaya. Basi yule mtoto aliporudi, kama mnavyojua tena watu wa Ulaya manjonjo, akarudi. Sasa yule baba akujua kwamba ameokoka. Yule mtoto amerudi. Tukae kidogo, tukae kidogo. Asante, mbarikiwe. Sasa basi yule mtoto amerudi katika kijiji kile, akaweka pale vitu, akaweka pale vinywaji, akaacha pale nguo, akaacha pale makitenge. Kila mtu afurahi. Akawa anawapa shangazi zake nini. Yule mchawi akasema haiwezekani, akauma kidole. Kile kitoto kilikuwa kidogo ndio kimerudi, ndio lile bonge la mtu, ndio lile tajiri. Haiwezekani, hapa lazima ndio mfanyizia, hapa lazima ndio mfanyizia. Watu wakacheza pale disco ya Yesu, wakaweka, wakaita kwaya, wakaimba, watu wakafurahi. Miaka 12 ni mingi. Leo namuona mamangu mzima, miaka 12 ni mingi. Namuona babu yangu mzima. Babu njoo, kamvalisha suti, njoo njoo, kamvalisha suti, njoo anko. Yaani watu kutoka pale nyuma ukoo mzima unafurahi. Anasema na nimekuja na kila mtu atachukua 100,000. Kijijini 100,000 ni milioni 6. Yaani kila mtu atachukua 100,000, akawa anagawa pale laki laki laki. Yule mzee mwenye anaposema haiwezekani, huku Mungu naye anafanya, huku Mungu naye anafanya. Jeshi la malaika likamzunguka. Wigo wa moto wa Roho Mtakatifu ukamzunguka. Yule mtoto akitembea ni kama nyota, ng'asa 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 ng'asa. Yule mzee akiondoka hapa ataondoka na ugonjwa, akiondoka hapa ataondoka maiti, akiondoka hapa watu wote sasa wanaona kila mtu anafurahi. Kumbe mwenzenu mmoja hana furaha, japo ni ndugu, japo yuko katika ukoo. Usiamini ndugu sana. Watu wengi wanakumbatia ndugu sana. Akitoka kijijini njoo, akitoka nini njoo. Sio wote wazuri. Unavyomwona sivyo moyo wake ulivyo. Yeye labda anakuonea wivu wewe. Unapoweka mikate ya siagi anasema lo, ningekaa hapa hapa. Haleluya, haleluya. Hatusemi mfukuze ndugu, lakini usiamini mno. Sio wote marafiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Sijui nisemeje na furaha. Basi bwana yule usiku yule bwana akaja na wachawi wenzake, akacheza cheza, akaruka ruka tayari pale, akaweka uchawi wake, akamwaga mwaga tayari, akapuliza. Kumbe yule ni mtu wa Mungu maskini. Anasema katika Isaya 58:17, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa kabisa. Kila silaha bwana. Wakaja na uchawi wake, wakacheza, wakafulama, wakafanya wanachoweza, wakafanya fanya tayari. Sasa ondoka, ondoka na wewe hapo sasa ndio patamu. Ruka ruka na wewe, hakuna kuruka, miguu haina nguvu, kuondoka hawawezi, wakabaki pale pale, hawana nguo, wako uchi, wamejipaka punga, wamejipaka yani masizi, ni watu wa ajabu, ni kituko. Na wale siku ile kwa sababu walikuwa na sherehe, wakaamka wamechelewa, wakalalisia basi mpaka saa 2. Mbaya. Wakakuta nje kwao watu wamejaa kibao. Nini? Mmekuja kumwona mgeni? Hapana, angalieni hivi. Mzee fulani, ndugu, imekuwaje? Wanaangalia pale, oh, sisi tulipatana sababu tuko na wivu, sababu ya mtoto tulitaka kuja kumzuru. Sasa tukija tukawa yeye haonekani. Kuna bahari, hatuwezi kuvuka bahari tumfikie. Haleluya. Patamu. Akaanza kujieleza na mwingine akajieleza, huyu kanialika nije nimsaidie kuroga. Mtoto katoka Ulaya amekuja na manjonjo, tunataka tummalize. Kumbe shimo alilichimba, wakalichimba sana, lakini wakadumbukia, Uchawi ni mbaya, uchawi unawasha. Kama wewe unafurahia kushuhudia ndugu zako waokoke, ndivyo mchawi moyoni, yani akikutana na mtu anawashwa moyoni. Hana kosa lakini anawashwa. Hata mjukuu anamroga. Naongea na kanisa hapa, naongea. Mna hasira, mna hasira, mna hasira na wachawi, mna hasira na watu wabaya, maadui wanakuchimbia shimo, maadui wanakung'oa bila sababu, maadui wanaona wewe kwa sababu tu una gari. Ukiona kwamba umekwama, ukiona kwamba umeshindikana, unasema Mungu, naweka nadhiri mbele zako, nitakapoona kutongoza, hakika nitafanya hivi. Daudi alisema katika Zaburi 32 akasema, nitaenda mbio katika njia zako. Alipokuwa mgonjwa, alipokuwa kitandani, Daudi alikuwa anaugua vile vile kama sisi. Bwana asifiwe sana. Akasema, nitaenda mbio Mungu katika njia zako utakapokunjua moyo wangu. Na Mungu akakunjua moyo wake, akaanza kumtumikia, akacheza mbele za Bwana mpaka mtoto akasema, mfalme mbele za watu unacheza kama hayawani, kama moyo wako hawasiojulikana. Akasema, Bwana, mbele za Bwana nitacheza hata nguo zikiondoka, mimi niko mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana, kwa sababu alitoa nadhiri mbele za Bwana, nitakwenda mbio katika njia zako utakapokunjua moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Tumesema kama Mungu akitenda, kama vile unakumbuka Hana alipokuwa mbele za Bwana kule Shilo, akasema Mungu utakaponijalia mtoto nitamtoa hekaluni awe dhabihu na atakutumikia maisha yake yote. Na kweli tukaona Samuel akawa mtumishi.
Nadhani umemsikia Bishop Dr. Gertrude Rwakatare aliweza kuhubiri haya mahubiri ambayo umeyasikia, na sasa hebu nikupeleke tena kwenye kipindi cha maombezi ambapo watu waliweza kuomba, watu waliweza kumtukuza Mungu, watu waliweza kufunguliwa katika kipindi hiki cha maombezi. Karibu sana na tuendelee.
Kuna kifo kwenye maisha yako, kuna masumbufu kwenye maisha yako. Unatembea, kumbe watu wanapambana kufukia maisha yako. Lakini leo madhara yoyote, magonjwa king'ang'anizi yoyote, usumbufu wowote, umaskini wowote ulioleta kwako na maadui, majonzi yaliyoletwa kwako na maadui, leo lazima ugeuke kwao na kuwarudishia tena kwa jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu,
Sema kuanzia sasa na wageukia maadui zangu.
kuanzia sasa nawageukia maadui zangu.
Hebu geuka kwa hasira, mtu wa Mungu, geuka. Unajua wana wa manabii walienda kukata miti, shoka likatumbukia. Walipomkimbilia mtumishi wa Mungu akalitoa. Haya tunayafanya ni maono kutoka kwa askofu. Ili neno ni neno la kinabii. Sema kuanzia sasa na wageukia maadui zangu katika ulimwengu wa roho.
Kuanzia sasa nawageukia adui zangu katika ulimwengu wa roho.
Madhara yoyote waliosababisha kwenye maisha yangu leo nayarudisha kwao, leo nayarudisha kwao, familia zao na watoto wao na nyumba zao na kazi zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhara yoyote waliosababisha kwenye maisha yangu leo narudisha kwao, leo narudisha kwao, na familia zao na nyumba zao na nyumba zao, lakini katika jina la Yesu tunarudisha kwao, tunarudisha hayo magonjwa yawarudie wenyewe, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao, yawarudie.
Leo ninarudisha magonjwa kwa jina la Yesu. Leo ninarudisha katika jina la. Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa
Hebu geuka madhabahuni sasa. Tamka maneno yako, unataka kupokea nini?
tena
Tamka maneno yako, pokea unachotaka, pokea unachotaka.
ninaita kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopotea kirudi kwenye maisha yangu, kila kilichopotea kwa jina la Yesu nakipokea tena mikononi mwangu, napokea tena mikononi mwangu, napokea kila kilichokawia, kilichochelewa kwa jina la Yesu ninakipokea, ninakipokea kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, leo napokea, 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 napokea haki yangu, napokea baraka zangu, napokea muujiza wangu, napokea safari yangu, napokea afya yangu, napokea afya yangu, kila kilichopotea, kila kilichochelewa leo nakirudisha kwangu, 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 katika jina la Ili ni neno la kinabii.
Kila kilichokawia, kilichopotea, kilichokuwa shimoni, kwa jina la Yesu, pesa zilizopotelea kwenye mashimo leo zirudi mikononi mwangu katika jina la Yesu Kristo.
Hebu sema neno la kinabii.
Prophetic word.
Ni wangapi wanaamini kwamba ni neno la kinabii?
Amen.
Hivyo hivyo ulivyonyoosha mikono yako.
Nadhani umebarikiwa sana na kipindi hiki cha maombezi. Sasa hivi nikupeleke moja kwa moja kwa mchungaji Alex ambaye aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na yeye, kuzungumza mengi kuhusiana na kujiunga na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, na ni nani aliweza kumshauri mpaka akaamua kujiunga na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Karibu sana tumsikilize Mr. Alex.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni jambo ambalo ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Nilikuwa hapa ni mtoto, nimesomeshwa na mama hapa diploma. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha kuna kitu kilijitokeza sasa kikasababisha sisi tena na mwenzangu mmoja tukae mbali, mama anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuzunguka nikiwa kama kuna mhubiri mmoja akawa anafundisha parental blessing, baraka za wazazi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na katika lile somo mimi nikawa nimefunguliwa, nikasema hapana, nahitaji kurudi kwa mama wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Twende pale tukashuke, tunyenyekee, tumuonyeshe mama wapi tulikosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nilikutana na Jatro Kariakoo, akaniambia rudi nyumbani. Tena akatumia mamlaka ya Jatro. Bwana akubariki sana, jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ila nimekuwa nikikutana naye, ananiambia wewe si mtoto, mtoto hakui kwa mama. Haleluya, you have to come back home. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimerudi na nikamwambia mama, sasa mimi niko chini, sema lolote nitafanya. Ukiniambia kaa nitakaa, ukiniambia tembea nitatembea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaache na neno moja, Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
Nadhani umemsikia mchungaji Alex kile alichokizungumza na ninaamini umebarikiwa na ninaamini tutakuwa naye katika huduma hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Sasa hivi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kipindi cha maombezi ambapo alikuwa anamuombea muumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambaye aliweza kuomba aombewe kwa ajili ya nadhiri ambayo aliiweka mbele za Mungu, na watumishi wa Mungu waliweza kuzunguka pale na kuweza kumwombea pamoja na kanisa zima liliweza kunyoosha mikono yao, na wengine waliweza kusimama, wengine wamekaa, ili mradi tu anamuombea huyu mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamleta Ala na uo Bwana mikononi mwako. Mungu ameamua kuweka nadhiri. Jehova amefanya rufaa miguuni pako, ameona ni vyema rufaa yake aisindikize na nadhiri kwako. Mungu ukimkumbuka, Mungu ukimtetea, Jehova ametanguliza nadhiri yake. Jehova ukakumbuke ajira ya kijana wake, ukakumbuke familia yake, kumbuka kazi ya mikono yake, kumbuka anachokifanya. Mungu ameona mahala sahihi pa kukimbilia ni miguuni kwa mtumishi wako katika madhabahu hii. Baba ukamtetee, Baba ukampiganie, Yesu ukamvushe, Jehova ukamshindanie katika jina la Yesu Kristo. Tunamuinua mahali aliposhindwa, kila kipingamizi Bwana kikavunjike leo, akavuke salama, kwa sababu amekutanguliza wewe. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya macho ya rohoni. Bwana amekutazama wewe, anajua siri ya mafanikio iko katika mikono yako. Jehova ukamtendee mema, ukamfungulie milango, ukamweke katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu hiki. Ninaamini umebarikiwa sana. Ninaamini Jumapili hii utakuwa nasi katika ibada ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Ibada yetu inaanza saa 3 Kamili na kumalizika saa 8 kamili. Pengine unatamani kufika na hujawahi kufika, unapanda magari, jinsi ya kufika, unapanda magari ya Makumbusho, na ukifika Makumbusho utaona magari yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B, au fika Mwenge tu pale kwenye mataa utaona magari yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Ingia katika lile gari, na ukishaingia katika lile gari watakupeleka moja kwa moja hadi kanisani na hautalipia nauli, ni bure kabisa. Na baada ya ibada kumalizika tu utarudishwa katika kile kituo ambacho walikukuta. Karibu sana na endelea kusubscribe uweze kupata habari zetu mbalimbali za Mlima wa Moto Mikocheni B. Kwa jina naitwa Rulea Sanga.